Na sio kufanya kazi pamoja na Mungu. Na si tu kanisa, hata karama tulizopewa, huduma tulizopewa, vipawa tulivyopewa vimekuwa ni vipawa vya kufanya kazi kwa mazoea, na bali si tena kufanya kazi pamoja na Mungu. Zimekuwa ni karama, zimekuwa ni vipawa ambavyo vipo tu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, lakini si kufanya kazi pamoja na Mungu. Na hili limekuwa ni shimo kubwa ambalo shetani amekuwa akiwadumbukiza watu na kuwa huduma za watu bila watu kujielewa. Unaweza kuwa upo hai, unaona kabisa ni mwimbaji una sauti nzuri, ni mhubiri una sauti nzuri, ni mpiga vyombo kabisa unapiga vizuri, lakini shetani tayari ameshakuua kwa kukuingizia mambo mengine mapya yanayokupelekea wewe ushindwe kufanya kazi pamoja na Mungu. Wapendwa, hakuna huduma ya Mungu ambayo ipo hai mbele za Mungu ambayo Mungu anakaa ndani yake, ambayo Mungu anashindwa kusema neno kwa ajili ya hiyo huduma. Hiyo huduma iko iko. Huduma ya kwamba unafanya kazi pamoja na Mungu, Mungu ashindwa kukupa plan jinsi utakavyotembea. Mungu ashindwa kukwambia kwamba unatakiwa utembee hivi, unatakiwa uende hivi, unatakiwa urudi hivi. Ni kitu ambacho kabisa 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 hakikuwagi ndani mwa Mungu. Hakikuwagi ndani mwa Mungu. Mungu anapotoa huduma, anapoanzisha jambo, na yeye peke yake ataenda na kuongoza siku baada ya siku. Labda sasa huko mbeleni uanze kujiingiza katika mambo yasiyofaa, ya kwamba unaingia katika hali zisizofaa, unaingia katika tabia zisizofaa, katika mienendo isiyostahili na ambayo Roho wa Mungu alikukataza. Kwa hiyo unakia kujikuta ile sauti ya Mungu inapotea, na ni hapo ambako watu wengi wanakuwa wanafeli, wanakuwa shindwa kujichunguza mienendo yao na kuchunguza huduma zao zinaenda vipi, zinaboreka, zipo vizuri, ni njema, au kuna mambo hayapo sawa. Ukia kujikuta kwamba unafanya huduma isiyokuwa na sauti ya Mungu, jichunguze. Na hata kanisa, ukiona kanisa ambalo Mungu anakaa kimya mwaka mmoja, miaka 2, hakuna sauti yote ya Mungu na prayer yote ya Mungu anayoileta hivi, nataka mwaka huu mfanye hiki, hakuna. Na ndio maana wakati mwingine tunakuwa tunaleta plan kutokana na mawazo yetu ya kwamba mwaka huu tunatamani kwa mfano tufanye kitu fulani, tuandae sherehe fulani, tufanye kitu fulani, lakini hiyo plan haitokani na Mungu, haitokani na Mungu. Na kuna sehemu ambako ukikuwa na plan Mungu anaweza akakukataza hata usiende usifike. Anaweza kukataza hata usiende usiingie. Anaweza akakukataza hata usubiri jambo fulani. Akakwambia hiki acha, fanya hiki ambacho nakwambia. Kwa sababu siku ya leo hatuna mwongozo wa Mungu. Siku ya leo tunakuwa tunafanya kazi ya Mungu, tunakuwa tunajikuta hatuna mwongozo hata katika mahubiri. Mahubiri yanatoka yana uvuvio wa Roho wa Mungu, yanatoka yanakuwa sasa yanadondoka mahali ambako ni pakavu, mahali ambako kuna majiwe, kwa ile mbegu ambayo neno la Mungu linashindwa kuzaa matunda. Na ndio maana hata watu wengine kwa kufanya kazi pasipokuwa na Mungu, wengine wanasinzia hata kanisani, wengine wanalala, wengine wanajisikia hata ni vizuri ajitokee ajiendee, wengine kwa sababu ya kukosa kufanya kazi ya Mungu, wengine wanaona ya kwamba wanaona ni shida pale ambako wanapokemewa kuhusu dhambi, ya kwamba dhambi fulani mchungaji amesimama ameikemea kwa sababu yeye hafanyi kazi pamoja na Mungu. Lile neno ambalo litatoka kwa mchungaji atalihubiri kwake, anaona ni shida, anaona kwamba anamsema yeye, anaona kwamba anamkwaza, anaona kwamba anampiga yeye, kwa sababu ya kwamba yeye anafanya kazi ya Mungu pasipokuwa na Mungu. Iwapo mtu yeyote yule anafanya kazi ya Mungu mpende, ikiwa ni neno ambalo limetoka kukukanya na umelisikia na unalelewa, kitu cha kwanza utasikia na utasema, ee Mungu wangu, ni mimi huyo, nimebarikiwa siku ya leo. Wengine wanakuwa wanashangilia kanisani, mtu anashangilia, ni dhambi ndio zimehubiriwa kule, lakini mtu anasimama anaanza kushangilia, ninamshukuru Mungu siku ya leo, haya mahubiri yalikuwa ni wa kwangu, nimepokea wokovu. Lakini wengine wanatoka pale wananuna. Kuna siku nilikuwa nahubiri humu kanisani, kuhubiri tu, kuhubiri ambao Roho wa Mungu aliniongeza kuhusu kuhubiri kitu fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mwisho wa siku baada ya kumaliza tu mahubiri, wengine walikuwa tamani watoke kanisani. Vita litokaga humu. Na nisema mimi siku ya leo. Mshaka nisema sana katika mahubiri. Na leo tena ulikuwa unanisema mimi. Mwanamke aliwakaka akawaka na Kifaransa kia mrefu ya kwamba hatuna haki yoyote ile ya kusimama na kukemea dhambi kanisani. Hatuna haki yoyote ile. Kwa sababu yeye anafanya kazi ya Mungu na si kazi pamoja na Mungu. Sasa hili inakuwa ni shida kanisa, ni kitu ambacho mnatakiwa mulitazame na muliangalie. Tunaliua kanisa mbele ya Mungu, na hili kundi hili ni kundi ambalo Mungu ametupa tulilishe na tuliokoe, si kuliua tena. Leo tunakuwa tunaua kanisa, leo tunakuwa tunavuruga kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo ambalo nataka ni uanze kufikiria muda huu ya kwamba unafanya kazi pamoja na Mungu au unafanya kazi ya Mungu.
Maana kufanya kazi ya Mungu ni kujifanyia tu, hauna mwongozo wowote, hauna plan yoyote. Yaani unajisikia unafanya kile ambacho unajisikia. Lakini kufanya kazi ya Mungu mpendo, kuna mambo ambayo Mungu atakukataza. Atakwambia hiki hakistahili kuingia katika mwili wako. Hiki hakistahili, haustahili utembelee mahali fulani. Yule anatakiwa awe rafiki yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tutasoma kidogo tu katika kitabu cha Marko 26, Marko 16 na mstari wa 20. Marko 16 na mstari wa 20. Marko 16 na mstari wa 20. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji ukimya na utulivu jamani, neno la Mungu. Inasema ya kwamba nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaona hapa ni wakati ambapo Yesu alipaa. Yesu anawaacha watu, anaacha watumishi wake. Biblia inasema kwamba Mungu alifanya kazi pamoja nao. Unaona kabisa Mungu alifanya kazi pamoja nao, ya kwamba Mungu alitembea nao. Mungu alienda popote pale wanapoenda. Mungu alizunguka popote pale walipozunguka. Mungu alikwenda huku popote, kila kitu ambacho walikuwa wanakifanya kilikuwa ni kitu ambacho Mungu peke yake alikuwa anafanya kazi pamoja nao, iwe ni kuhubiri, iwe ni kukemea. Na ndio maana katika maandiko matakatifu kuna watu walikuwa wajasiri bila kujali hata kifo, kwa sababu kuna Mungu alikuwa anafanya kazi ndani mwao, walikuwa wanafanya kazi pamoja na Mungu, hawakuogopa ni nani aliyopo mbele yao. Na ndio maana wengine walisimama hata mbele ya waziri mkuu, wengine walisimama hata mbele ya watu na wakakemea dhambi bila kuogopa yoyote. Ndio maana wengine hata walikufa wakasema haina shida mtu, kwa sababu hata ule Mungu ambaye ni Mungu alikuwa yuko hai, alifanya kazi ndani mwao, alikuwa anawaongoza, alikuwa anatembea nao, alikuwa anazunguka popote pale walipozunguka. Wakati walipolala walilala. Ndio maana hata katika maandiko matakatifu ilikuwa ni rahisi sana Mungu kuzungumza na watu. Ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu walikuwa wanafanya kazi pamoja na Mungu. Walikuwa wanafanya kazi pamoja na Mungu. Na ndio kile kitu ambacho Musa alisema katika kitabu cha Kutoka 33:15 ya kwamba uso wako usipokwenda nami usituchukue hapa tulipo. Ya kwamba uso wako usipoenda pamoja nasi usituchukue hapa tulipo. Musa alikataa. Musa alisema no, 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 no. Anabishana na Mungu ya kwamba lolote lile utakalolifanya ndiyo, umeshatutoa jangwani, umeshatutoa utumwani, umetuleta mpaka hapa tulipo, uje tuache hapa hapa tulipo hapa. Usipoenda pamoja nasi, uso wako usipoenda pamoja nasi, hapa tunyanyuki, hapa hatutoki, hapa tuendi popote mpaka uende pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo Musa anambishia Mungu ya kwamba hapa leo kanisa napelekwa jinsi ninavyojisikia. Kanisa leo naenda jinsi ninavyojisikia. Leo huduma nyingi zinakuwa zinajipeleka jinsi ninavyoenda. Hakuna uso wa Mungu unaotuangalia na kututazama. Hatutamani kutembea na uso wa Mungu ndani ya kanisa. Hatutamani kutembea na uso wa Mungu katika huduma. Huduma zitakuwaje na nguvu na iwapo hatutembei na Mungu? Zitakuwaje na nguvu hizo huduma? Hakuwagi huduma ambayo ina nguvu ambayo Mungu hayupo ndani mwake. Haikuwagi. Haikuwagi. Haikuwagi huduma ambayo ina nguvu ambaye Mungu hayumo ndani mwa yule mtu ambaye anafanya ile huduma. Na ndio maana huduma nyingi siku ya leo zimekufa na zipo hai. Huduma nyingi zimekufa na zipo hai. Kanisa nyingi zimekufa na zipo hai. Na ndio hiki ambacho hata kanisa nyingi zinaharibika, zinatengana kwa sababu Mungu hafanyi kazi pamoja nao. Utakuta watu ambao wanatumika pamoja kwa Mungu, utakuta kesho na kesho wanatengana. Eti wametengana. Kumetokea nini? Ule naye aliamua aende kuanzisha kanisa yake. Ni Mungu wa ugomvi ambaye tunamtumikia. Eske ni Mungu wa matengano ambaye ni Mungu tunamtumikia? Mungu si Mungu wa matengano. Mungu si Mungu wa matengano. Mungu ametuambia yeye ndiye baba yetu na sisi ni wanawake. Iweje leo tunakuwa na matengano katika makanisa? Iweje leo tunakuwa na majivuno ya kwamba yule anajisikia yule, mimi ndo ninajua kuhubiri kumshinda yule, mimi ndo ninajua kumshinda yule? Hakuna haja wapendwa. Tufanye kazi pamoja na Mungu. Tuache kazi za mazoea kwa kufanya kazi kwa mazoea. Tunafanya kazi kwa mazoea ya Mungu, hatuendi pamoja na Mungu. Mungu atasemaje na kanisa na iwapo tunafanya kazi kwa mazoea? Hatuendi pamoja naye, hatumuulizi. Angalia safari ya wana wa Israeli kutoka Misri mpaka huku. Ni Mungu aliwapa plan. Soma Joshua mwanzo mpaka mwisho, ni Mungu alimpa plan yote ya Joshua kushinda vita, yote ilitoka mikononi mwa Mungu.
Mungu alikuwa anamwambia Musa kila wakati, nenda asubuhi ukasimame mahali fulani, anampana sana majira, nenda sehemu fulani ukasimame. Plani yote ya Mungu kwa wana wa Israeli kwa Musa ilitoka kwa Mungu, ambaye Mungu alikuwa anampashia, nenda sehemu fulani, utafanya hivi, utafanya hiki, utatenda hiki, utatenda hiki. Anampashia. Baada ya kumpashia Musa anaona ni asubuhi, anaamka asubuhi na mapema, anaenda pale ambako Mungu alimwambia. Anasimama pale asubirie kile ambacho Mungu atamwambia tena. Kisha Mungu anamwambia, umefika, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Leo kanisa imesahau hata kumuuliza Mungu pla kanisa ni nini. Imesahau kumuuliza Mungu pla kanisa ni nini. Imesahau. Imesahau kumuuliza hii mwaka tutatembeaje na hawa watu ambao umetupa. Tutatembeaje na hawa watu ambao umetupa. Tutatembeaje hivi na hivi? Hata katika huduma yako jifunze sana kumsubiri Mungu aseme. Subiri kwa, tafuta sauti ya Mungu inasema nini kupitia huduma yako. Tafuta Mungu anataka nini kupitia huduma yako. Usifanye fanye tu ni kufanya kwa sababu ni uimbaji unatakiwa uimbe. Usifanye fanye kwa sababu ni kuhubiri unatakiwa uhubiri. Usifanye fanye kwa sababu ni kupiga vyombo unatakiwa upige vyombo. Muulize Mungu hata katika huduma yako hiyo ambayo ulionayo. Muulize Mungu. Tafuta uso wa Mungu. Tusienende tu ni kuenenda, tafuta hata uso wa Mungu. Hata kiwe ni kidogo kiasi gani, tafuta uso wa Mungu. Na wakati uso wa Mungu utakuangazia, Mungu atakusaidia na atanyosha njia yako. Haijalishi magumu utakayoipata, haijalishi magumu utakutana nayo, Mungu atakusaidia. Mungu atapambana na yote yaliyokuwa mbele yako. Atapambana na kutengeneza njia peke yake. Hautakuwa na haja ya kuhangaika. Si yeye ambaye aliwaambia wana wa Israeli kwamba hawa Misri ambao mnawaona leo hamtawaona tena. Si yeye aliyewaambia. Ni yeye aliyewaambia kwa sababu alijua ya kwamba ni mimi hawa niliowatoa na plaa yote ilitoka kwangu, ya kwamba niwe niwaache hapa katika bahari niwaache. Alipasua mara ya pili. Alipasua, alitafuta njia pasipokuwa na njia. Alitafuta njia pasipokuwa na njia, kagawa, piteni. Nionyeshe kwamba mie ndiyo Mungu niliyewatoa kule. Nionyeshe kwamba mie ndiyo Mungu mkombozi wenu, ya kwamba sitawaacha. Jina la Bwana libarikiwe. Wenzetu watumishi wa Mungu hawa walipewa plaa yote na Mungu mikononi, na Mungu alienda pamoja nao na alifanya kazi pamoja nao, akawasaidia katika kila hali na katika njia zote walizopitia. Mungu alienda pamoja nao. Huduma yako, cha kwanza, tafuta kwenda na Mungu, tafuta uso wa Mungu katika huduma yako. Usifanye kazi ya Mungu kwa mazoea, usifanye kazi ya Mungu kwa misisimko ya kwamba hata tu unasisimka unafanya. Acha misisimko katika kazi ya Mungu. Tafuta uso wa Mungu, tafuta uso wa Mungu, tafuta sauti ya Mungu katika kazi ya Mungu, tafuta sauti ya Mungu katika kazi ya Mungu. Kazi yote ya Mungu, neno alisema kila wakati, kazi yote ya Mungu inaongozwa na Mungu, inaongozwa na yeye peke yake, haongozwi na akili wala na nguvu zetu peke yetu, inaongozwa na yeye Mungu peke yake. Ukitaka usonge mbele katika huduma yako na uone matokeo ya kile ambacho unachokifanya, cha kwanza ni kutafuta uso wa Mungu. Utakapofanya kazi yote ya Mungu, iwapo kama una uso wa Mungu, hautaona matokeo yale ambayo unapaswa kuyaona. Matunda ya kile ambacho unachokipanda na kukiwekeza, hautakiona. Hautakiona. Hauwezi ukaona. Na ndio maana huduma zetu siku ya leo hazina nini? Hazina mizizi, hazina matunda ambayo tunatakiwa tuyavune. Kwa sababu ya nini? Uso wa Mungu haupo nasi. Kwa sababu ya nini? Mungu hayupo pamoja nasi. Mungu hayupo pamoja nasi. Kwa sababu ya nini? Mungu hayupo pamoja nasi. Kwa sababu hatusikii sauti ya Mungu ambayo tunatakiwa tuisikie na tuifuate kila wakati. Kwa huduma yako siku ya leo, anza kutafuta uso wa Mungu. Acha kutumia akili zako. Acha kujifanya unajua sana. Mengine mambo ya Mungu hayahitaji ujuaji. Mambo ya Mungu hayahitaji ujuaji ya kwamba umesoma, ya kwamba unajua. Neno la Mungu ni mpya kila wakati, ni mpya na linaweza likakufunza kila siku. Hata kama ninaweza ninahubiri hapa leo na kesho kasimama na ukatafsiri vingine. Neno la Mungu ni mpya kila wakati. Jifunze kuliishi, jifunze kulisoma, jifunze kutafuta uso wa Mungu katika maandiko yake. Muulize hata Mungu kupitia huduma yako. Usifanye fanye tu ni kufanya. Tusienende tu ni kwenda. Tu tunatakiwa tufanye, tunatakiwa tutembee, tunatakiwa tule, tunatakiwa tufanye. Hapana mpendwa. Kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu ambaye Mungu peke yake ndiye anaiongoza. Hata ni kanisa, hata ni huduma, ni Mungu peke yake ndiye anaibeba hiyo huduma na sisi wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa katika tutaona mambo mawili tu kwa kifupi. Katika kufanya kazi ya Mungu, kuna mtu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8:9 mpaka 20, huyo mtu alikuwa anatoa mapepo, anatoa kabisa mambo mbalimbali kwa uchawi.
Ya kwamba yeye alikuwa kabisa anajulikana kwa kufanya hayo mambo, na tangia utoto wake ndio ilikuwa ni kazi yake, ya kwamba watu walianza kumwamini na kumuona bado angali mtoto. Aliendelea hivyo na kuendelea hivyo, ikafika wakati watu wote wakamwamini na kuzani ya kwamba Biblia inashuhudia kwamba wakafikiria kwamba uweza wake ni uweza ambao unatokana na Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 8 ukianza 9 yake mpaka 20 ni historia yake hiyo. Sasa wakati alipokutanana na mtumishi wa Mungu ambaye kabisa alikuwa na uvio wa Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba wakamtambua na wakamuelewa, ya kwamba wakamwambia njoo batizwe. Na wale watu wote ambao walikuwa wanawadanganya, Biblia inashuhudia kwamba wote wakabatizwa. Sasa yule mtu alipoona wale wanabatiza na kufanya miujiza kwa kupitia Roho Mtakatifu, akatamani anunue huduma zao, anunue karama zao kupitia na hela. Baba akasema hela zako nenda huko, ya kwamba karama za Mungu, huduma za Mungu hazinunuliwi. Huduma za Mungu hazinunuliwi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unafikiri leo hatuna watu wa namna hiyo katika makanisa? Unafikiri katika mahuduma wachungaji wapo hivyo? Wachungaji wapo ambao wanaponya kupitia nguvu za giza. Anaponya. Na anaponya na watu wanapona na anaaminika. So kuna watu wanaponya kupitia nguvu za giza. Lakini kufanya nguvu za giza, lakini kufanya kazi na nguvu za giza, si kwamba eti anafanya kuponya mtu, si kwamba eti uponyaji unatokana na Mungu. Uponyaji uko njia nyingi. Inaweza nikakuponya bila hata kupitia nguvu za Mungu. Wale wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wana matatizo na wanaponya, ni Mungu ndiye aliyewaponya. Wanapona lakini kupitia nguvu zingine. Kupitia nguvu zingine. Ina maana kwamba unaweza ukafanya kazi ya Mungu, unaweza ukaponya, unaweza ukahubiri, unaweza ukafanya kitu na pasipo kufanya pamoja na Mungu. Pasipo kufanya pamoja na Mungu. Unaweza ukaimba, unaweza ukafanya chochote kile, lakini sio kufanya pamoja na Mungu. Ni mambo mawili tofauti. Ni mambo mawili tofauti. Ya kwamba huyu alifanya mambo mengi tangia utoto wake, aliponya watu, alitoa mapepo na watu wakamwamini. Lakini si kwamba alikuwa anafanya kazi pamoja na Mungu. Alikuwa anafanya kazi ya Mungu lakini pasipo Mungu. Anajifanyia yake jinsi anavyoona. Kuna alikuwa na mambo yake alikuwa anategemea ambayo alikuwa anampashia nguvu. Wachungaji wapo ambao tunawahuduma, ambao tunasikia nyimbo zao huko, wengine wapo. Akitaka kutoa nyimbo hivi ni lazima mahali pengine atembelee pale, wampashie promo, wampashie kitu. Kile kitu kile kiifanye, unasikia nyimbo ipendwe, iangalie YouTube apate maviews. Jina la Bwana libarikiwe. Waimbaji wengi ambao tunakuwa tunawasikiliza siku ya leo wamepoteza kufanya kazi ya Mungu, kufanya kazi na Mungu pamoja na Mungu. Wanakuwa wanafanya kazi tu ni kufanya juu, ana ile huduma ya kuimba, acha niimbe. Acha niimbe. Ina ile huduma ya kuimba, acha niimbe. Ina ile huduma karama ambayo Mungu alinipa, acha niifanye kwa sababu ni kufanya. Lakini si kwamba anafanya kazi pamoja na Mungu. Angalia nyimbo za zamani na nyimbo za sasa. Utaona kuko tofauti hata mavazi yao. Utaona kuko tofauti hata uimbaji wao. Utaona mambo yao yote walikuwa wanafanya, nyimbo zote za zamani ziko tofauti na nyimbo za sasa. Si kwamba eti wakati unapishana, si kwamba Mungu hafanyi kazi, sio kwamba Mungu amebadilika, ni Mungu yule yule. Shida nini? Ni shida hawa ambao wanafanya kazi wameamua sasa kufanya kazi kivyao vyao pasipo kumtafuta Mungu. Kuelekea kuta ni lazima mabadiliko hata ya kila kitu ambacho utakifanya kiwepo kwa yule ambaye anaongozwa na Mungu na yule ambaye asiongozwa na Mungu. Utaona tu tofauti katika kazi zao na mwisho wao na matunda yao ambao wataivuna kupitia ile kazi. Tunaposoma katika kitabu cha Mithali 6:16 mpaka 19. Hapa inasema kuna tabia ambazo Mungu anazichukia, hazimpendezi, hazimfurahishi, ambazo ni machukizo kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wanataja mambo mengi sana. Kwa sababu sitaki nikuchoshe. 16, 6, 16 mpaka 19. Nasema ya kwamba nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina ndani ya ndugu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Hapa haya ni machukizo ambayo yapo. Na haya machukizo siku ya leo yamekuwa ni machukizo, yamekuwa ni maovu ambayo hata Wakristo wako nao siku ya leo. Hawezi kuona ni Mkristo siku ya leo ni muovu.
Yaani yeye kazi yake ni Mkristo, ni mwimbaji, ni wakati, lakini kazi yake ni kupanda fitina kila wakati, ni kupanda fitina kila wakati, ni kufanya haka na haka na haka na haka na haka na haka. Kikuta tunafanya yote yana faida gani kwetu? Tunafanya haya yote yana faida gani? Ulimi wa uongo, mguu ambao kila wakati uko tayari kwenda kufanya tu mabaya, au hujui mengine. Tunafanya hayo yana faida gani kwetu sisi Wakristo ambao tuko mahali hapa siku ya leo? Yana faida gani? Jina la Bwana libarikiwe. Hayana faida yoyote.